Tafikiri kama siku moja nitakuwa na mume mwema, kwa mawazo yangu nisingefika mbali.
Wakati unaomba sasa, uangalie eneo zuri ambalo unaweza kuketi wewe ukawa uko comfortable, unakula keki peke yako.
Hapa nilipo kweli Mungu mwema. Nilifikiri mume mwema ni yule niliyechaguliwa na wazazi wangu.
Sasa kusimama na kusimama, uje kusogeza kukaa, na angalia
Nilifikiri mume mwema ni yule niliyechaguliwa na wazazi wangu, na kumbe mume mwema anatoka kwa Mungu, na kumbe ndoa njema.
ili usione mahala pazuri Sehemu nzuri Kaa vizuri.
Wageni waalikwa mupo? Niombe wanakamati tukiongozwa na mwenyekiti wa kamati, lakini pia nimemwona mchungaji mtumishi wa Mungu, nimemwona mheshimiwa mbunge yuko na dereva wake pale. Baba, na wewe ni mwanakamati na uende kule baba, mheshimiwa mbunge. Kwa hii familia hakuna sherehe ambayo Sali Kayange, tena naongea yanayotoka kwenye moyo, kwenye sakafu ya moyo wangu. Sali ni mtu wa watu. Niombe ukumbi wote tutasimama kwa pamoja, tuje tuwatunze hawa ndugu zetu, tukiongozwa na baba mchungaji pamoja na kamati nzima, pamoja na wageni waalikwa, asiwepo wa kubaki kwenye kiti. Nitakushangaa sana kwenye hii familia, moja ya familia ambayo Tunduma hii hakuna sherehe ambayo hajakaa kwenye kamati ya vinywaji na wote mkapata vinywaji. Wapigie makofi na vigeregere vingi sana. Niwaombe sana wote kwa pamoja. DJ, tumeuona mkono wa Mungu kupitia hii sherehe. Baba mchungaji yuko hapo, usije ukatupigia manyimbo mengine mengine hayo. Hapo vipi? Studio tafadhali walete wageni waalikwa. Mke wako nimewaona, alafu mke wako amevaa tupendane. Mshike hela wote kwa pamoja tafadhali. Studio tafadhali, sitegemei kuona mtu amekaa. Wazazi
Nilishakufa, kama si wewe ningeaibika, kama si wewe nilishachekwa.
wazazi wa pande zote mbili tuliobaki wote tunaungana huku. Wageni waalikwa studio, nimeeleweka bila shaka. Wote kwa pamoja sogeni, naomba
Nakushukuru unikarimu, nakushukuru kwa pendo lako, umelituma neno lako maishani mwangu, mimi nipone, na neno lako halitarudi bure, litatimiza mapenzi yako maishani mwangu,
mchungaji Crispin, ongoza hiyo sasa.
Heshimu wanakudharau, waliokuahidi wamekugeuka. Usikate tamaa, Mungu habadiliki, yeye ni mwaminifu leo na milele. Alichokuahidi anakitimiza, ulichomuomba anakupatia, na baraka zake hazina majuto, na baraka zake hazina maumivu, na baraka zake hazina manung'uniko. Heshima ya kweli inatoka kwake, baraka za kweli zinatoka kwake,
Hili hoteli anataka kumtunza mwenyekiti aliyeongoza kamati hii. Anamshukuru sana pamoja na kamati yake yote, lakini ameona mtunze mwenyekiti, lakini anaomba na wengine wamuunge mkono wanaojisikia kumshukuru mwenyekiti kuleta wageni kwenye ukumbi wake. Kwa hiyo anamshukuru sana mwenyekiti pamoja na kamati nzima. Naomba mwenyekiti ukae hapa tafadhali. Niombe wale, anasema anaomba na wazazi, na wazazi nao pia wapande zote mbili wanasema nao Sali anaongoza wazazi kumtunza mwenyekiti.
baraka za kweli zinatoka kwake, amani ya kweli imetoka kwake, furaha ya kweli inatoka kwake.
Baada ya hapo tunakuwa tumemaliza.
Akikupatia hawezi kukugeuka, na ndoa njema inatoka kwake. Akikupatia hawezi badilika. Mungu we ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Oh, Mungu we ni mwaminifu, leo ni mwema.
Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Mungu ni mwaminifu kila siku Bwana.
Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Maishani mwangu nimemwona akitenda miujiza.
Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Oh, Mungu we ni mwaminifu, Mungu we ni mwaminifu.
Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Kila wakati yeye bado ni mwaminifu.
Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Hakuna cha kumgeuza Mungu, yeye ni mwaminifu.
Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Hiyo ndio tabia ya Mungu wetu, yeye ni mwaminifu.
Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Leo, kesho na milele, hawezi kubadilika.
Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Mungu wewe ni mwaminifu, tena ni mwema.
Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Oh, Mungu wewe ni mwaminifu, tena yeye ni mwema.
Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Maishani mwangu nimemwona akifanya maajabu.
Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Asante sana. Hai. Asante sana mama, nawashukuru sana. Haya. Mshike vizuri. Hii nenda nazo baba. Ah, mama huyu kwenye hela. Ah, umetisha sana. Mpaka umeacha mume nyuma. Ah, amekimbia na hela. Haki ya Mungu. Tumsifu Yesu. Doa. Usubiri hapa baba. Amevaa na skuna. Niombe mimi nasema hivi kwa kutoka rohoni kabisa, muniunge mkono na mtunza Tino. Amependeza. Muniunge tu mkono. Tino, uchukue 20,000 hizi. Umependeza kweli kweli.
Ukanunue nyingine tena tukutunze. Uje tena kwenye harusi nyingine na suti. Kamati ya maandalizi kwa kipengele kimoja cha kukabidhi zawadi kwa maharusi wetu usiku wa leo. Baada ya hapo tutaingia kwenye zawadi za maharusi.
Asante ndugu wageni waalikwa, asante wanakamati. Kweli tumeweza, nasema tumeweza kwa kuwa tuko juu ya kiwango. Mimi nimekuwa mwanakamati sehemu nyingi, lakini kwa jinsi nilivyoona naona tumeweza. Nawashukuru wote mliotuchangia, nawashukuru wote mliomsapoti bwana Sali Kayange, nawashukuru mlionikubali mwenyekiti wa kamati hii, ingawaje najua, lakini kama mwenyekiti wa kamati hii mimi kama kuna mtu ataleta majungu shauri yake. Tumefanikiwa, tumeweza kumzawadia kijana wetu Erisha Kayange shilingi milioni 16.
Hakuna cha kumgeuza Mungu, yeye ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Hiyo ndio tabia ya Mungu wetu, yeye ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Leo, kesho na milele, hawezi kubadilika.
Mungu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema.
Mungu ni mwaminifu, tena ni mwema.
Nashukuru. Ninaamini wana Tunduma, kumbe Chilipamwao mnatupenda. Kwa sababu sherehe hii ni ya mtoto wa nyumbani Chilipamwao. Ninaomba tuendelee kushikamana hivi hivi. Namna hii tunaweza, na naomba yeyote mwenye sherehe atuletee, kwa sababu hata mimi ni mzazi wa Erisha Kayange. Nitamshauri mwenzangu Sali Kayange kwamba hapa tulikuwa pamoja. Kama kuna lolote mmeliona mtatuletea, lakini naomba Mungu awabariki. Yaani okay, nimefarijika. Mimi nafikiri mtoto wa Tunduma kwa kweli nimepata picha. Asante sana.
Milioni 16. Makofi na vigelegele vingi sana tafadhali. Hii ni sherehe ya kwanza imevunja rekodi. Jipigieni makofi na vigelegele wanageni waliko wote pamoja na kamati. Mungu awabariki sana. Awakumbuke pale mlipotoa. Baada ya kusema hivyo, nisiwe na
Tukio yanatokea anasema Chilipamwao wamefanya. Kuna vitu vya ovyo vinafanyika Tunduma, anasema Chilipamwao wamefanya. 80% hao ndio Chilipamwao. Hawa ambao hawako kwenye kundi hili wakiharibu, tunasema sisi tulioko mbele. Lakini wakifanya mazuri hayasemwi. Hawa ni sehemu ya Sali. Hawa ni baba zake Erisha, ni wajomba zake Erisha, wengine ni kaka zake Erisha, lakini wengine ni baba wa kiroho wa Erisha. Hata leo kulikuwa na maneno fulani watu wanasema, oh, mimi sherehe ya Chilipamwao siwezi kuhudhuria, wamebaki baadhi. Lakini Chilipamwao sisi jinsi tulivyo tuko tofauti na yale maneno ambayo yanasemwa. Lakini niseme kwa kifupi kwa sababu muda umekwenda sana. Sisi kama Chilipamwao tunashukuru ninyi nyote mlioshiriki sherehe ya Chilipamwao. Mungu awabariki sana kwa upendo mliotuonyesha sisi na muda mlioutenga kwa ajili ya sisi. Mungu akafanye kitu katika maisha yenu. Lakini hatukuja kama kucheza mziki, hatukuja mikono mitupu kwa ajili ya Erisha. Hatukuja kwa ajili ya kushika noti kwa ajili ya Sali. Sisi kama Chilipamwao tumekuja na fedha taslimu ambayo iko kwenye hundi. Tunampa mtoto wetu shilingi milioni 2. Lakini kwa kuwa Erisha alikuwa sehemu ya utumishi ndani ya Chilipamwao, Thomas Mahundi, Thomas yuko wapi? Thomas Mahundi naye kwa muda wake ataenda kumuonyesha kiwanja maeneo ya Chipaka. Na Na haya tunayoyasema ni sisi Chilipamwao ambao tunajua mioyoni mwetu kuna nini. Achana na hizo bla bla ambazo watu wanatunenea yale yasiyostahili. Sisi tunajitambua, sisi tuna hofu ya Mungu. Thomas, watoto wakimaliza hii sherehe tunaomba kuwaonyesha hilo eneo lao na iwe ushuhuda kwa watu wote. Mungu awabariki, tunashukuru kwa kushiriki na sisi ndio Chilipamwao. Amen.
Kwenda kukuonyesha kiwanja wewe. Na siku zote anayejenga nyumba ni mwanamke, na ndio maana wamesema mama yako akakuonyeshe kiwanja wewe, sio Elisha. Sasa sisi wanaume ni wepesi wa kuairisha airisha kipengele cha kujenga, lakini mwanamke ndiye mwenye kusukuma maendeleo. Unapoona baba yako anafanikiwa, basi ujue mama yako anamsukuma kufanya maendeleo. Wanawake mupo? Wanawake mnaojitambua mupo? Jipigieni makofi na vigelegele vingi sana tafadhali. Usione akina Mbie la sheria hapa wanajitutumua, wana magari hayo, lakini ni kwa sababu kuna mwanamke yupo anayetunza hela. Hapo vipi? Yaani ungemkuta, ungepata tu mwanamke kibaka, hata huo upala usingekuwa unang'aa, ungepauka we Mbiela. Hapo vipi? Hey, lakini ndio hicho. Haya yote nasema ujue.
Bwana asifiwe sana. Nashukuru kwa uwepo wenu. Angel, tunashukuru kwa kutuheshimisha. Kama nilivyokuambia tangu juzi, mtumainie Mungu, hakika sisi tumekuleta. Esther alisema nitakwenda nami nitakuwa ukoo ule. Tunaomba mje mtutembelee nyumbani, huko uliko kwenu, huko ulikwenda ndo kwenu. Asanteni sana.
Lakini pili, tumshukuru kijana aliyetuheshimisha. Tunashukuru Elisha kwa hili tendo kuu ambalo limefanyika ndani ya eneo hili. Lakini pia tuwashukuru waliomlea kiroho. Kanisa la Yerusalemu tunawashukuru sana. Mengi kama familia tumeongea na kijana yetu, lakini kama ushahidi pia tuongee hapa. Sheria ambazo zinaenda kufanyika ndani ya familia yako Elisha ni zile ambazo hutaiga kwa mtu, ni zile ambazo ni za kwako wewe mwenyewe. Unapoenda kwenye ndoa hutatakiwa kuiga fulani ameishije, kwa sababu ana tabia zake. Lakini katika yote
Kwa jina naitwa Alpha Kayange, ni baba mdogo wa Elisha Sali. Kipekee ninashukuru sana watu wote kuanzia kamati kuu, ndugu na jamaa mlioshiriki kwenye sherehe hii. Tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono sisi kama wazazi na pia kumuunga mkono kijana wetu ambaye leo tunafurahia sherehe yake, na kwamba tunaona kwa kweli imefana kwa ajili yenu. Kwa kweli Mungu awabariki sana.